بالغفران واجمعنا على الإيمان ووفقنا للإحسان. اللهم اجعله نورا وإماما وهدى ورحمة. اللهم اجعل القرآن الكريم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا وزيادة في أعمالنا وأعمارنا وبركة في أرزاقنا وسعة في أخلاقنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا، وذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وفهمنا منه ما قرأنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا، واستعملنا به سرا وعلانية برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na kipenzi cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wahusieni na najihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani iliyosomwa, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna lilmuttaqina mafaza, wacha Mungu ndio wenye kufaulu hapa duniani na akhera. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, mseme kweli, mfanye ya sawa. Mkifanya hivyo, mkimcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawafanyia haya, yuslih lakum a'malakum, mambo yenu yatatengea. Sikutosha, wayaghfir lakum dhunubakum, mkimcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia madhambi yenu atawasamehe. Waman yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima. Ukimtaka kujua mwenye kufaulu hapa duniani na akhera ni yule alotii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunapozungumzia aya kama hizi za Qur'an, utaona masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kama kwamba wao ni Qur'ani yatembea. Ukizungumzia takwa, uangalie yafanana kabisa na Qur'an. Si kama leo. Leo ukiangalia ambao mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Waislamu wafaa wawe hivi, lakini ukiwaangalia Waislamu kweli ni completely opposite. Ndio moja Mwamerika aliosilimu akasema, nashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alonionyesha Uislamu kabla kunionyesha Waislamu. Ningekuwa nazisoma zile tabia za Waislamu za siku hizi, ningekuwa singesilimu mimi. Lakini masahaba ukisema mambo ya subra unawapata kabisa kwamba wana subra daraja ya mwisho. Ukizungumzia takwa waangalie sasa, utaona ni wacha Mungu daraja ya mwisho. Ukizungumzia al-infaqu fi sabilillah, kutoa kwenye njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utaona maajabu. Ndio moja kwenye wanazuoni anasema kila ukiwaangalia utafikiria kwamba hawa si wanadamu tena, ni kama malaika. Mtu awe ajua kwamba utauawa. Sayyidina Ali ibn Abi Talib karamallahu wajha wa radiyallahu anhu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopangiwa kwamba auawe ama atolewe ama afungwe, kwa ule uaminifu wake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ana amana za watu. Wewe watu watafuta kukuua, watafuta kutende, wakufunge, wakufanya yote, wewe wafikiria zile amana zao. Akamwambia Sayyidina Ali, ulale juu ya kitanda changu. Kwenye kitanda kama hicho waweza kufa wewe. Wale wana silaha wanitafuta kuniua, ukae badala yangu. Walikuwa wako tayari. Ni mapenzi ya kweli. Sayyidina Abu Bakr aingie ndani ya pengo, shimo lile, kuliangalia ndani, amwambia Rasulullah, kabla hujaingia wewe, isije kama kuna kitu chochote manzo nipambane nacho mimi. Awe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amlalie juu yake hivi, aumwe na nyoka asiruke, yatafuta radhi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, ayuha alahbabu fillah, kila ukisoma Qur'ani yatakana uangalie masahaba pia, waamrishwa haya, waangalie watu.
Ambao ni sahihi, alisema Abu Bakr fil janna, aliwahesabu watu 10, si kwamba wengine hawakuambiwa kwamba enda peponi. Kwenye umri wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba wengi kabisa aliwatolea ushahidi kwamba waenda peponi kabla hajakufa. Na mambo waliofanya lazima yawe ni mazingatio, na ni wanadamu walioyafanya tunayaweza kuyafanya. Sayyidatuna Khadija bibi yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipojitolea mali yake yote kumsaidia Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka amepata ujumbe kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kwa Sayyidina Jibril kwamba mwambie Sayyidina Jibril alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwambie kwamba zimetoka salamu zake kwa Mwenyezi Mungu na kwangu mimi Jibril kwa Khadija, bashirha bibaitin fil janna, umwambie kwamba Mola ni radhi na wewe na amekubashiria nyumba peponi. Si tu hawa 10, wengine Ala Yasir walipokuwa wakisumbuliwa kuuawa, Ammar bin Yasir ameuawa mamake na yeye washuhudia hivi, akauawa babake mbele yake, mamake wakachukua ile chuma wakamtia kwenye kifua yake. Subhanallah, uadui sampuli gani! Babake akauawa mbele yake. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati kama huo alikuwa hana nguvu, kwamba masahaba walikuwa ni kidogo sana. Akipita kuona adhabu zao akamwambia, sabran ala Yasir fa inna maw'idakum aljanna, fanyeni subra, lakini maw'idakum aljanna, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawatia pepo. Siku nyingine Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliketi na masahaba, alisema huyo atakayekuingia sasa ni wa peponi. Mara nyingine akasema tena atakayekuingia ni wa peponi, sahaba yule yule ndio akaingia. Mara nyingine tena hivyo hivyo. Mmoja kwenye masahaba akamwambia yule aliyobashiriwa pepo na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia nina matatizo yangu na mambo yangu nyumbani, nataka niwe na wewe kwa siku kadhaa nyumbani kwako. Walikuwa masahaba wakisikia mambo ya pepo wanaenda mbio kutaka kujua njia gani itaingia hiyo pepo. Alikwenda akakaa yeye akamuuliza. Mwanzo alikuwa anamwangalia tu zile amali zake anazozifanya mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akambashiria pepo. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, akamwona huyu jamaa ni kama hivi tu, kama sisi, yasali swala zake on time, yasoma Qurani yake kidogo, yaenda kazini na akirudi ni vile vile. Sahaba kama huyu anajiona basi sisi tunafanya zaidi kushinda yeye, imekuwaje akapata kubashiriwa pepo na Mtume sallallahu alaihi wasallam, si mara moja, si mara mbili? Akataka kujua. Baada ya hapo akamwambia, ndugu yangu, nikwambie ukweli, mimi sina shida wala nini, lakini nataka kujua kuna amali gani ambayo umeifanya imemridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka ukabashiriwa pepo. Akasema, ndugu yangu, uliyoyaona ni hayo hayo madogo, siyafanyi mengi kwamba nafanya swala nyingi wala sadaka nyingi wala Qur'ani, la, yale yale machache nayowafikiwa na Mwenyezi Mungu, lakini nikilala usiku nasafisha moyo wangu, silali na kwamba na hikdi na huyu na yule, sizungumzi na huyu, la, nikilala na usafisha kabisa moyo wangu, nalala kabisa, nimesamehe kila mtu. Alisema hiyo ndio imekuwa sababu ya kusamehe, kwani hiyo hatuwezi sisi, twaweza jambo kidogo, lakini tabu siku hizi wataka walala nayo miaka na miaka, pengine awe ni ndugu yako Muislamu, pengine awe jamaa yako, pengine awe ni babako kabisa, uzungumzi na yeye. Siku tatu zikipita, amali zako wewe ziko kwenye shida, hata zisipate kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini uko tayari. Ndio yule mwalimu alikuwa atakawafundisha wanafunzi wake, akawaambia kila moja experiment kama hii lazima mfanye, mchukue tomato tatu tatu muzitie kwenye mfukoni kwenu, hamna ruhusa kutoa mpaka siku nitaambia mimi. Tembeeni nazo, mulale nazo, muamke nazo, muingie chooni, kila mfanyacho, ikitoboka, ikiwa chochote, usikitoe, usitoe ile tomato.
Zimeanza kuliki, yale matomato yameanza kunuka na nini. Ambia basi tosha, ameendelea mpaka siku ya mwisho. Akaambia baada ya siku tatu, akamwambia basi tumeshindwa, tuambie kuna darasa gani unataka kutufundisha? Akamwambia mmeona siku tatu peke yake hizo tomato mmeshindwa kukaa nazo, basi yale machafu yale hikdi, ikiwa una hasad hikdi kwa mwenzako Muislamu ama mtu yoyote, mwili pia unasikia uzito kabisa, moyo unasikia uzito, hauwezi kubeba tena. Ni kama wewe umetiwa kwenye chain, ukitaka hata kunyorosha mkono uko kwenye chain, baraka zingine haziingii mpaka usafishe ule moyo, ndio baraka zingine ziingie. Kaambia ni nzito sana kwa moyo. Akamwambia moja kwao kwenye hao, akamwambia beba hili jiwe, akaliona nzito sana, akamwambia beba glasi hii, akaiona nyepesi, akaambia lakini uishike masaa 12, simama nayo uiangalie, hata kama ni kidogo. Amesimama, ametoka, ameiona ni kama ni jabali. Kaambia moyo, hata kama ni kidogo, ukiiweka muda mrefu haiwezi, inashinda jabali. Ndio masahaba wakilala wanasamehe, na wewe yafaa ufanye tabia kama hizo. Ukiwa wewe unataka kusamehewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anza kusamehe. Ukiwa wewe unataka kurehemewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anza kurehemu. Masahaba walikuwa kazi yao ni kama ni njia gani ama mambo gani yatanipeleka peponi na mimi nifanye, wakifanya. Tumezungumzia masahaba kama hawa, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwataja 10 kwamba ni wa peponi. Qala sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakr fil janna. Sidna Abu Bakr ni wa peponi, alibashiriwa pepo, lakini walikuwa wana hofu. Anasema mwenyewe kwamba mimi mpaka pepo yenyewe nikiingia, kwamba mguu wangu uko ndani moja moja bado uko nje, nitakuwa na hofu. Aliyafanya imani yake, waambiwa, ikapimwa kwenye side moja ya scale, na huyu imani ya Sayyidina Abubakar ikawekwa, imani ya umma mzima ikawekwa, na yake ikashinda. Sayyidina Abubakar ndio itakuwa imeshinda. Mapenzi yake kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mali yake yote kujitolea, nguvu zake zote, watoto wake kumtumikia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar tulimzungumzia, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema wa Umarun fil janna. Alifanya nini? Baadhi ya Waislamu baada ya yeye kutoka kwenda kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba yeye ameonekana ni shujaa, alikuwa anataka kumkomesha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akakutana na masahaba moja kwenye masahaba akamwambia, waenda wapi na ghadhabu hizi na upanga wako? Alisema huyu Muhammad anaenda kumaliza. Akaambia, kabla hujafanya hayo, kuna ndugu yako na mumewe wako kwenye Uislamu tayari, usishughulikie hayo mwanzo. Amtandike ndugu yake wa kike Fatima, alafu amtandike na mumewe, alafu ndio. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye ile dua aliwaombea akasema, ewe Mola, moja kwenye Umar wawili hawa niletee, ipe nguvu Uislamu kwenye kupitia moja kwenye Umar wawili hao, Abu Jahl na Sidna Umar bin Khattab radhiallahu anhu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamleta Sidna Umar baada ya kusomewa Qur'ani na sistake Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha. Kuendelea akasema, nataka niende nimuone Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akienda kuingia, wakiangalia masahaba wameanza kutetemeka kumwona kwamba ni Umar, innahu Umar. Sidna Hamza na yeye kabla siku kidogo alikuwa amesilimu, akasema mkaribishe, in khairan fa khairan wa in sharran, pia ikiwa amekuja na shari nitapambana na yeye. Akiingia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamshika hivi, akamwambia, ewe Umar, hakufika time kwamba wewe pia uje kwenye dini ya haki? Akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka rasulullah. Dini ya Uislamu baada ya kwamba wanajificha kwenye Darul Arqam, masahaba wanajificha. Sayyidina Umar akamuuliza Mtume simple question, swala ambayo nyepesi sana. Akamuuliza, sisi na wao nani yuko kwenye haki? Akamwambia ni sisi, ewe Umar. Akamwambia kwa nini tumejificha? Tutokeni nje. Wakaenda wakasali kwenye Al-Kaaba. Masahaba alitoka mara kwanza kwenda kuweza, ndio unaambiwa Uislamu umedhihiri na ukafika kwa ajili Uislamu na kusamehe Waislamu. Uislamu si ya kushikiana machuki na mabaya na haki. Huyu alikuja kumua Mtume sallallahu alaihi wasallam, alisamehewa na kuzikwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na siku hivyo alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipokufa Sayyidina Abubakar, akawa yeye ameshika nafasi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatuangalie yale machafu yaliyopita, la, tuangalie leo. Kwa Uislamu ndio hivyo. Sayyidina Umar, Uislamu umepata nguvu kupitia Sayyidina Umar. Tulimzungumzia Sayyidina Uthman. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi yake anasema wa Uthman fil janna. Alifanya nini? Waislamu walipokuja Madina, maji yapatikani, kisima cha Myahudi ataka pesa nyingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nani atatununulia? Walahu aljanna. Akatoa Sayyidina Uthman. Sayyidina Uthman akatoa mali yake kwenye ghazwa Tabuk, mali mengi sana akatoa kumsapoti Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye vita kama hizo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuanzia leo atakayofanya Uthman ameridhikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huku afe ameridhikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Uthman alipozingirwa na maadui kutaka kumua, usiku kama huo alimuota Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kesho ufunge na utafuturu na sisi. Allahu akbar. Amekufa ilhali ana saumu, ilhali yasoma Qur'ani, waambiwa fasayakfikahumullah, mwenye kutosheleza ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu walikuwa wataka wampiganie, wahakikishe wamempatia protection. Anasema sitaki damu hata kidogo ya Waislamu ama wengine imwagike kwa ajili yangu mimi. Amekufa ilhali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameridhika na Sayyidina Uthman. Tumemzungumzia Talha, wa Talhatun fil janna. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema Sayyidina Talha siku ya Uhud, mishale ilipokuwa yatupiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, waambiwa akijiweka hivi majeraha karibu 80, hataki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na maansar, watu wa Madina, nani atanizuia kwa hawa makafiri? Walahu aljanna. Sayyidina Talha alikuwa ametaka kwenda, akamwambia maaketi. Alikwenda wa kwanza maansar, wa pili akauawa, watatu akauawa, wanne, wakafika mpaka 10 na mwisho Sayyidina Talha ndio akamfinika Mtume sallallahu alaihi wasallam, mishale yaje kwa upande hunu, yaje kwa upande hunu, ajiweka. Angalia mapenzi kiasi gani. Amekatwa vidole zake, madamu yatiririka, hakumkimbia Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimbeba, alimhifadhi mpaka masahaba walipokuwa wameweza kuja kumprotect Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoridhika nao. Ndio tumezungumzia Sayyidina Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu wa arda, kwa yale aliyofanya, pesa zake, mali yake, ucha Mungu wake, subra zake, ni tajiri waambiwa. Alipoingia Madina, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akha bainahu, alifanya yeye na mwenzake ndugu ambao alikuwa ni tajiri, ana mapesa Madina, akamwambia mimi ni mmoja kwenye matajiri wa Madina, mali yangu chukua nusu na mimi nichukue nusu. Imani sampuli gani wewe? Waambie huyu ndugu yako Muislamu ana shida, ni mkimbizi, amekuja. Ya kwanza umweke nyumbani kwako, ya pili mali yako yagawe nusu kwa nusu. Si tu tosha, amemwambia kuna na bibi zangu, mchague yule mzuri nimwache, nikuache wewe umuoe. Akamwambia nini? Alikimbilia mali, alikimbilia bibi. Barakallahu laka fi ahlika wa mali, Mwenyezi Mungu akutilie baraka kwenye mali yako, Mwenyezi Mungu akutilie baraka kwenye ahli yako. Nionyeshe soko iko wapi, niende nifanye kazi. Uislamu ni kazi. Akaenda sokoni, akawa kwenye matajiri wakubwa. Mwenyezi Mungu amemtilia baraka. Ndio aonyeshwa tajiri akiyatumia yale mali kumridhisha Mola wake, pia anapata pepo kabla hajaondoka duniani. Sayyidina Abdurrahman ibn Auf rahmatullahi alayhi. Leo insha Allah taala kuendelea, waliobakia ni wanne, tumewazungumzia hao niliowataja. Az-Zubair ibn al-Awwam rahmatullahi alayhi, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema waz-Zubairu fil janna, Kwamba Zubair naye yaenda peponi, tutamwangalia alifanya kazi gani mpaka na yeye akapata pepo. Walobakia ni Saad ibn Abi Waqqas na Sa'id ibn Zaid na Abu Ubaida ibn al-Jarrah fil janna. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hawa wote 10 waenda peponi. Shekhi leo ni maadhur, hakuweza kutokezea, ndio akaniambia nimshikilie, lakini kila tukipata nafasi insha Allah tutaangalia masahaba kama hawa walifanya kazi sampuli gani, na sisi tujifananishe na wao. Fatashabbahu fa in lam takunu mithlahum inna at-tashabbuha bilkirami falahu. Kule kwenye kujifananisha na watu wema, kujifananisha hata kama si kama wao, ujifananishe, utafaulu huku duniani na akhera. Tunapokuwa watoto wetu, majumba yetu hakuijui sera ya masahaba ya Bwana Mtume, ndiyo mtoto wako utamwona role model yake nani? Ni Cristiano Ronaldo. Hakumsujudia Mwenyezi Mungu hata siku moja, na tena aje msikitini na kuandikia hapa nyuma kabisa Ronaldo mimi, akuandikie ni Messi yeye. Kuna hawa waliofanya kazi. Sisi wazazi ni kuwafundisha kama hawa, si kwamba sisi watoto wakifanya haya na yale tuko tayari. Mtoto gani? Watoto wa siku hizi. Lakini wewe pia jukumu lako hakikishe umfundishe. Ni simple siku hizi, simple kwa lugha zote utakazo zimo kwenye YouTube. Na masahaba kama hawa walifanya kazi kweli. Ukiangalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoiaga dunia, masahaba walikuwa 124,000. Kuna mahali kweli leo patukufu pa kuzikwa mtu kama Maka na Madina? Hakuna. Masahaba wangekuwa wamekaa pale pale kufa wawe jirani na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wangapi kweli walizikwa Maka na Madina? Kama 10,000 tu. 100,000 nao wametembea dunia mzima. Leo wewe msujudie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kazi aliyofanya sahaba fulani, alifanya mwingine akafanya mpaka imekufika wewe. Ni muhimu sana ndugu zangu Waislamu, dawa. Masahaba wakukaa hivyo hivyo, wakaipeleka kila mahali, ndiyo imefika fi mashariki al-ardhi wa magharibiha, mpaka nchi za kizungu. Ukitembea subhanallah, wallahi utakwenda mahali, kuna mahali tulikuwa karibu Huddersfield inaitwa Uingereza, utafikiri uko Madina. Watu msikiti wenyewe wanasali watu 10,000. Nilihudhuria kwenye mihadhara yao ya da'wa, watu 10,000. Na tena utaona vile watu wanapendana na jirani za msikiti. Subhanallah, ikienda nchi za Kiislamu waambiwa, nilipelekwa na jamaa wengine wakasema, ona hii barabara hii, kila nyumba yuko hafidhul Quran, kila nyumba, hakuna hata nyumba moja utaivuka kwamba hawana hafidhul Quran. Ni kazi ya masahaba. Ndio moja kwenye watu wa da'wa walikuwa wamekwenda msikiti wa Kiarabu, nchi za kizungu, wakauliza jamaa msikitini, je, kuna Waarabu hapa tuende tuwafanyie da'wa? Kaambia kuna fulani fulani tunamwona alikuwa akija msikitini, lakini siku hizi ameutupa msikiti haji. Sema basi hebu tupeleke tumfanyie da'wa lillahi ta'ala. Tumetoka nchi zetu za Kiarabu kuja hapa uzunguni kufanya da'wa lillahi ta'ala. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa 'amila salihan wa qala innani minal muslimin. Nani atakayefanya kazi bora kama kazi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kulingania watu, kuwaleta watu kwenye dini ya Mwenyezi Mungu? Wakaenda, wamewacha nyumba zao, wamewacha bibi zao, leo hivi wakaenda kufanya kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba. Wakamgongea mlango mara kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Na huyu jamaa ni tajiri, huyu Mwarabu ni tajiri, yuishi nchi za kizungu. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, akamfungulia mlango. Alipofungulia mlango, akamwambia mataka nini? Kidogo tunataka kusalimia, kumbusha tu kwa sasa ataka nini? Mshanisalimia basi nendeni. Ataka tu na wewe uje na sisi kidogo msikitini wakati wa sala. Ni Muislamu ndugu yangu, na wewe dunia ni hivi, mara utaiaga dunia. Lakini nitakuja, nendeni. Kaambia hatuendi ndugu yangu, hata kama ni dakika 10, hata kama ni nusu saa, msikitini watu wakikuona siku hizi hawakuoni, ufanye bidii uje na sisi. Mpaka akakubali. Alipokubali akaenda na wao, akasikiza mawaidha. Aliposikiza mawaidha huku damu nini, Yuatiririkwa na matozi, yualia, yualia, yuendelea kulia. Hawa baadhi ya khutba moja kwenye wale maduat alipomaliza khutba, huyo akaambia, nitaweza kuwa na nyinyi vipi mimi niungane na nyinyi? Akaambia, kaa na sisi msikitini. Twakaa msikitini, twajifundisha Qur'ani, twakumbushana sala zetu hivi na twaendelea msikitini na kukumbusha wengine. Akawa amekaa msikitini, akakaa na wao siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Baadhi ya hapo akamwambia, mnataka kujua kweli leo? Akaambia, sema wallahi pesa za kutosha, mimi tajiri, lakini nimewachana na famili zangu, nimekuwa nikiishi peke yangu, nimeona maisha dhiki kabisa, nimewachana na sala, nimewachana na Qur'ani, nikaona tu dunia inaendelea. Allah subhanahu wa ta'ala anasema nini? Kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Mwanadamu akijiona ameendelea yuko sawa. Firauni alifanya nini? Ana rabbukumul a'la, akasema Mola huyo ndio mimi, aliyadhu billah. Sasa akasema baadhi ya kuachana na dini kabisa, mimi niliingiwa na mastress. Nyinyi mulipokuwa mnagonga mlango wangu, mara ya kwanza nikachelewa kufungua, mara ya pili na mara ya tatu, basi mimi nilikuwa nimeweka kiti na nimeweka kamba, nilikuwa kujinyonga. Nyinyi mwabisha huku, shetani ananiambia endelea, na mimi nafsi yangu inaniambia pia niende nifungue. Nifanye lipi sasa? Niende ningoje niende? Nikasema wacha niende, wakienda zao nitaendelea na kazi yangu. Mmenisevu na moto wa Jahannam. Kazi kidogo, ndugu zangu Waislamu, leo lakini tumekuwa khaira umma, kukumbushana manyumba yetu. Wangapi wako wengine hawasali kwa mtu ajali? Ndio tunaambiwa Waislamu leo kwenye sala zetu tumegawanyika. Kuna wale hawasali kabisa, majina ni Muhammad, ni Umar, ni Uthman, ni Fatima, ni Khadija, ni Maryam na wengine. Ni Muislamu hasali, pengine ni baba. Na wengine mara wanasali, mara wasali. Alisema mmoja kwenye wanazuoni alisema kwenye sala zetu leo Waislamu tumegawanyika mahali patatu. Mmoja hawasali kabisa, wengine mara anachelewesha, mara anaamka atakapo yeye alfajiri, mara anasali, mara asisali atakapo yeye. Wengine wanaswali kisawa sawa atakavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa lakini tuko kwenye manyumba yetu, hawa wamejaa na laana za shuka za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wewe hata ufikirii. Ndio moja aliambiwa, anasema mimi ninapata shida kuamsha watoto wangu salatul fajr. Mmoja akamuuliza, akamwambia, ndani ya nyumba yako ghafla ukitokea moto utafanya nini kwa hao watoto wako waliolala? Alisema nitawavuta moja moja kabisa, kama moto waja haraka haraka nitawavuta kuamsha, nimwamshe huyu, nimkimbilie huyu, nimkimbilie huyu. Je, wakikataa nitawatia hata maji watakufa. Alisema huyo ni moto wa dunia, vipi moto wa akhira? Na unawacha hivyo hivyo. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara. Moto wa dunia utafanya hayo, utawavuta, watie maji, wafanye yote, lakini moto wa akhira huko tayari. Ayuha al-ahbabu fillah, Az-Zubair ibn al-Awwam ibn Khuwaylid ibn Asad ibn Abd al-Uzza ibn Qusay ibn Kilab radiyallahu anhu. Ibn Qusay kwenye babu yake watano ndio jina lake la kutana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sahaba mtukufu kama huyu, na ni Mquraishi, alizaliwa Maka, na yeye na Mtume sallallahu alaihi wasallam, babake Mtume na mamake Zubair ibn al-Awwam ni ndugu kabisa. Safiya bintu Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf. Safiya na Abdullah ni ndugu kabisa, baba yao ni moja. Mzaa Zubair na mzaa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ndugu. Na alisilimu pia mamake amekuwa Muislamu. Sayyidina Zubair alizaliwa Maka, akakulia Maka, na alipokuwa amefika miaka 16 amepata da'wa Kupitia Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, kuwalingania, kuwaita kwenye njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na amesilimu. Wengine anasema alikuwa na miaka 16, wengine anasema ni 8, lakini amesilimu akawa ni mtu wa tano kwenye kuingia dini. Wale wa kwanza, sabiquna alawwalun, wale wa kwanza kabisa baada ya kupata da'wa kupitia kwa Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq. Ndio tumesema Sayyidina Abu Bakr kazi aliyoifanya hawa 10 aliwasilimisha kuwapeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hawa Zubair ibn Awwam, Sayyidina Uthman ibn Affan, Sayyidina Talha ibn Ubaidillah, Sayyidina Abdurrahman ibn Auf, Sayyidina Sa'd ibn Abi Waqqas. Hawa wote walipelekwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia kwa Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq. Na dini yetu reward yake ni nyingi sana, adalu ala alkhairi kafailihi. Ukamsilimisha mtu wewe leo mpaka akiaga dunia yeye na familia yake wakaifuata dini, wewe andikiwa kila amali ambayo amefanya yeye. Sayyidina Abu Bakr aende na hawa watano, amali yake peke yake tosha kupeleka pepo daraja ya mwisho. Achukue tena na hawa bwana wakubwa, amali zao wote, imani yake ni kiasi gani? Ama reward zake na kazi chache. Alipokuwa amekutana nao akawaeleza kidogo kuhusu Qur'ani, akawaeleza kwamba ni dini ya haki, akawapeleka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wote wakasilimu. Baada ya kusilimu Sayyidina Abu Bakr akawa da'wa tulisema yafanywa kisiri siri kwenye Darul Arqam pole pole, na aliposikia ami yake Sayyidina Zubair ibn al-Awwam, ami yake Naufil aliposikia kwamba mtoto wa ndugu yake amesilimu, ameanza kumwadhibu. Maanake Sayyidina Zubair ibn al-Awwam babake alikufa akiwa mdogo kabisa, ni yeye alikuwa amelelewa ni yatima. Ami yake aliposikia kusilimu kwake akaanza kumwadhibu kwenye chumba, akiwasha moto, akimweka hapo ile joto na shida na kumsumbua kabisa, amwambia utoke dini ya Muhammad. Alikataa kabisa, alikataa, la a'udhu lilkufri abadan, sitorejea kwenye ukafiri kabisa. Walipopata yale malezi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wako tayari. Sayyidina Zubair ibn al-Awwam ni moja kwa wale waliochaguliwa na Sayyidina Umar alipodungwa visu kufa kwake, aliwachagua watu sita, mmoja wao akawa ni Az-Zubair ibn al-Awwam radhiyallahu anhu warda. Alisema mkutane mumchague atakuwa nani baada yangu, kwa ajili hawa sita niliochagua wameridhikiwa, Mtume akifa alikuwa radhi nao, hawa wameridhikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu Sayyidina Zubair ibn al-Awwam ni moja kwenye wale walioridhikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kazi zake. Baada ya kuona shida zimekuwa nyingi, kusumbuliwa, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba wenzake, masahaba wengine, akawaambia kwa nini msitoke hapa muende Habasha? Kule kuna mkubwa ambao walikuwa hata si Waislamu, lakini kule hakudhulumiwi mtu, hakudhulumiwi mtu. Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba yake kabla hawajakwenda Madina, wengine walikwenda Habasha, nchi za Afrika, Ethiopia na wapi na wapi, wakaanza kufanya kazi. Walikwenda watu kidogo sana na wakarejea na wengi, walikuwa ni kama mashini. Wakishasilimu tayari wanafanya kazi, wataka kuokoa wenzao pia wasiende motoni. Ndio akaenda na yeye Sayyidina Zubair ibn al-Awwam radhiyallahu anhu warda, pia na yeye akawa ni wale waliokwenda Al-Habasha. Baada ya kukaa muda mchache kule akarejea Makka. Akirejea Makka, Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wengine wakaanza kwenda Madina. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda na Sayyidina Abu Bakr, alikutana nao yeye kwenye biashara zake njiani, akakutana nao, akakutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abu Bakr akawapatia nguo nzuri nzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa yuaendelea kwenda Madina, yeye akawa amerejea Makka. Yeye alimoa binti ya Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, Asma binti Abi Bakr radhiyallahu anhu wa ardaha, radhiyallahu anha wa ardaha.
Mzito, amebeba mimba, akipanda kwenye majabali yote hayo kumpelekea chakula Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam walipokuwa kwenye Gharu Hira, Gharu Thawr, walipokuwa kwenye kujificha pale usiku na mimba yake akipanda kutayarisha kwenda kuwapelekea chakula Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Majabali hayo leo wewe jaribu uone ni kiasi gani ukienda, lakini wakifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo Sayyidina Zubair ibn al-Awwam alimuoa binti ya Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Na yeye pia baada ya kuona masahaba wamekwenda Madina, akamchukua bibi yake pia wakafanya hijra. Wamewacha mali yao, wamewacha yote kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, manyumba, mabiashara kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alipokwenda masahaba wamekaa Madina kiasi kadhaa, muda kadhaa, na hakuna hawa muhajirina yoyote wanapata mtoto. Walisema wale ni Mayahudi walifanya sihiri kwamba hawapati mtoto hivi. Baada ya Asma binti Abi Bakr radhiallahu anha wardaha alikuja kufika karibu na Madina akazaa, alimzaa Abdullah ibn Zubair ibn al-Awwam, akawa mtoto wa kwanza kabisa wa muhajirina kuzaliwa, na masahaba watu wa Maka wakafurahi sana yale maneno walikuwa yakisemwa kwamba ati walifanyiwa na sihiri, kwamba hawazai, kwamba nini, yakawa ndio akabebewa yule mtoto akapelekwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio akamlisha na akamwambia babu yake Abu Bakr, mwadhinie mjukuu wako. Angalia rahma, mtoto kama huno, babake minal mubashirina biljanna, babu yake minal mubashirina biljanna, mamake Asma binti Abi Bakr aliyofanya kazi hiyo yote. Ndio juzi moja kwenye mashehe akitoa khutba kuzungumzia wajukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Al-Hasan wal Hussein, alisema hawa wamebahatika kiasi gani. Baba yao ni Sayyidina Ali karamallahu wajhahu radiyallahu anhu, min al-mubashirin bil janna. Mama yao ni Sayyidatuna Fatima binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, na babu yao ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mamake mama yao ni Sayyidatina Khadija, na wao sayyida shababi ahli aljanna. Allahu akbar, neema zimewazunguka kabisa. Wao ni wa peponi, mama yao ni wa peponi, baba yao ni wa peponi, babu yao ni wa peponi. Na sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanye tuwe na wao insha Allah Ta'ala. Baada ya hayo ya kuendelea, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wakafika Madina, lakini kabla ya hao Sayyidina Zubair ibn al-Awwam ni wa kwanza kwenye Uislamu aliochukua upanga wake kuutumia kwa njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makka zimetoka habari ghafla kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameuawa, na yeye alikuwa ni kijana shabab mdogo bado, akachukua upanga wake kuzunguka, alisema nitammaliza mimi alomuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mara ghafla akakutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia mbona ni za wapi? Akamwambia nimesikia kwamba wewe umeuawa, nilikuwa nimmalize huyu upanga niutumie nimmalize aliyokuwa wewe. Akasema Mwenyezi Mungu akubarikie na upanga wako utie nguvu utumike kwa njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa kwanza kutumia ule upanga kwa njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala akawa ni Az-Zubair ibn al-Awwam. Baada ya hapo, ayuha al-ahbabu fillah, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye vita vingine akimpenda sana sahaba peke yake alojifanya fidia mamake na babake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni huyu peke yake Az-Zubair ibn al-Awwam. Fidaka abi wa ummi, fanya jambo kama hili, fidia yangu ni mamangu na babangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia, alimpenda kiasi hicho, ayuha al-ahbabu fillah. Ama yeye kuhusu vita zote aliyohudhuria Mtume kuanzia Badr mpaka Mtume kuondoka duniani, alihudhuria kila mmoja, kila mmoja kwenye vita za Badr.
Ilimwingia nini? Waambiwa ni kiasi ya kuingiza kidole, mshale uliingia kiasi ya kidole, na bado ameendelea. Na kwenye vita vingine pia zilimpata na akaendelea, na akawa yale madonda, lakini yaendelea kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwenye vita vya Yarmouk pia waambiwa pia ameumizwa, lakini wao wanajua huku duniani ni safari, ni pa kupita njia, ni kwenda kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walikuwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, walikuwa wako tayari biamwalihim wa anfusihim, kutoa mali yao, kutoa kujipeleka wenyewe kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sayyidina Zubair ibn al-Awwam alipopendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye vita vya Badr, masahaba walikuwa ni 313, makafiri ni 1000, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwateremsha malaika kupigana nao na wale makafiri. Mmoja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema ridha nini yake Sayyidina Zubair ibn al-Awwam alikuwa akivaa mama yake ni rangi ya yellow, akivaa malaika moja aliteremka alivaa kama Sayyidina Zubair ibn al-Awwam, kumkirimu vile alikuwa amependwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innal malaikata nazalat ala simai Zubair radiyallahu anhu warda. Malaika amekuja kuhudhuria kwenye vita kama hizo, amevaa na nguo zake sampuli yake kama Sayyidina Zubair ibn al-Awwam kwenye vita vya Badr. Na masahaba wote waliopigana kwenye vita vya Badr ni watukufu sana, wameridhikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wote takriban. Kuendelea ibada yake Sayyidina Zubair ibn al-Awwam, kama masahaba wengine tuliowataja, usiku ulikuwa ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mchana ni kazi kutafuta riziki, ni kufanya kumridhisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii dunia walikuwa hawana hamu nayo kabisa. Wakiendelea waambiwa ni moja kwenye matajiri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya yeye waambiwa alimuoa Asma binti Abi Bakr, alikuwa hana chochote, maskini kabisa, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameendelea kumpa mali, amekuwa kwenye matajiri sana. Siku moja aliuza nyumba yake, wanasema ameuza takriban 600,000 wakati huu, 600,000. Ndio jana nikakutana na jamaa mwingine akasema, ona ile ni nyumba yetu. Ndio jana nilikuwa nafikiria hizi 600,000 ni kiasi gani leo. Alisema hii nyumba babangu ameinunua hapa Majengo ni kwa shilingi 7,500. Asema kiwa hiyo ni miaka tu haya ya karibu ni 7,500, kabla ya miaka 1000 na 600,000 ni ngapi? Na yeye wale masahaba wengine akamwambia, umefanikiwa sana, umepata hizi mali ya kutosha. Alikuwa ni wenye kulia, akasema haitobakia chochote na mimi mali kama haya. Akaanza kuyagawa kabisa, unaambia mpaka anakuwa hana kitu. Hawa ni wanadamu, ni malaika? Wangapi watafanya haya? Ayuha alahbabu fillah, kwa njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Sayyidina Zubair ibn al-Awwam alikuwa ni kupenda mashahidi. Tulimzungumzia Sayyidina Talha. Sayyidina Talha huyu Sayyidina Zubair ibn al-Awwam anatoa kisa, anasema inna Talha bin Ubaidillah yusammi banihi bi asma'i al-anbiya. Huyu alikuwa akipenda mitume sana Sayyidina Talha, na watoto wake wote akawaita kwa majina ya mitume. Na wako watu ambao wanapenda mitume na hasa wanampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna moja watu walikaa msikitini, walikaa nyumbani hivi, alimuita mtoto wake kiume Muhammad al-Ashir, Muhammad wa 10. Mmoja akashtuka, akaambia ni vipi Muhammad wa 10? Kwani kuna wengine ambao Muhammad? Akasema nimewazaa mimi, huyo ni wa 10. Kila nikizaliwa mtoto wa kiume nikifikiria jina bora kushinda la mtume silioni. Mapenzi ninayo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Amuite Muhammad al-Ashir, ni mapenzi kiasi gani? Akawa na yeye amesema Sayyidina Zubair ibn al-Awwam, waqad alima, Sayyidina Talha amejua alla nabiyya ba'da Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna mtume baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini waendelea majina ya mitume kuwapatia watoto wake. Na ni hivyo ndugu zangu Waislamu, majina waambiwa mtoto wako ukimpatia jina la tabarruk la mtu mema, mara nyingi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ile nia akufanyia, ukawa mtu mcha Mungu. Ya Allah, jina la mtoto wangu nimemuita mtu fulani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utia baraka akapata. Tuliyashuhudia Sheikh Nurain alizaliwa mtoto kuitwa Sheikh Nurain, yule Sheikh Nurain mdogo akawa shekhe kama wangapi na wangapi waliitwa majina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Muhammad fulani, Muhammad fulani, Imam Ahmad na wengi. Na wangapi majina tunaambiwa kutabaruk wale watu wema waliofanya kazi, kumkumbusha yule mtoto kwamba ni majukumu wewe umebeba jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukifanya haya machafu ujue umebeba jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam, uhakikishe. Ndio Sayyidina Zubair ibn al-Awwam alisema, inni usammi bunayya bi asma'i shuhada, na mimi nawapenda mashahidi waliojitolea kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuuawa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mimi watoto wangu huyu alikuwa akiyapenda mitume, na mimi nawapenda mashuhada, basi na mimi watoto wangu nitawaita majina ya shuhada. Akawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempatia watoto wengi, akasema la'allahum an yustashhadu, naomba Mwenyezi Mungu na wao pia wapate wawe mashahidi. Wengine wamekufa ni mashahidi. Ile nia yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fasamma Abdullah, mtoto wake mmoja yule Abdullah ibn Zubair al-Awwam alisema bi Abdullah ibn Jahsh. Mwingine wa Hamza, alimzaa mtoto Hamza, akasema huyu ni Hamza ibn Abdul Muttalib radiyallahu anhu wa ardah. Alimzaa mtoto Jaafar, Sayyidina Jaafar aliouawa, Jaafar ibn Abi Talib. Akamzaa mtoto mwingine akiita Mus'ab, Mus'ab aliouawa kwenye vita vya Uhud, na Mus'ab bin Umair. Inshallah tutaendelea baada ya adhana.
Yetu huwa inazidi waona kazi walizofanya, wewe ujiweke side moja na waangalie hawa waliishi umri wengi. Ukiangalia kwenye masahaba tuliwataja, Sayyidina Abubakar alikufa akiwa na miaka 63, Sayyidina Umar alikufa akiwa na miaka 63, mpaka kwa zile siku miaka yao Mwenyezi Mungu aliyofananisha kwa mapenzi yao. Sayyidina Ali alikufa akiwa na 63, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikufa akiwa na 63. Ndio na wewe atakana uangalie kazi gani tarehe itakukumbuka kiasi gani umefanya nini kutumikia dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kazi kidogo ukifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akutilia baraka, utakuwa uangalie masahaba kama hawa wamejitolea mali yao, wameacha mji wao, wameacha kila kitu chao kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walisifiwa vipi Muhammad Mtume sallallahu alaihi wasallam na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani aliwasifu sampuli gani? Ukiangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu, hawa masahaba ashiddau 'ala al-kuffari ruhamau bainahum. Alisifiwa na sifa ya rahma. Takana tuwe na sifa ya rahma, kurehemu na sisi tupate kurehemewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ruhamau bainahum, ukiwaona kazi yao nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawasifii na wanadamu, wasifiwa na yule akikusifu umefaulu duniani na akhera. Tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana. Ukiwaona masahaba Mwenyezi Mungu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tarahum ruk'an sujada. Ukienda usiku, Sayyidina Umar ndiye president wa Islamu, atafutwa huku na huku, maskini yuko msikitini, asikiwa mtu yualia, yuko msikitini na huku amepata certificate yaenda peponi. Mimi na wewe, ayuha alahbabu fillah, sala zetu ni hizo. Kuamka, wacha kuamka hata pengine rakaa mbili za usiku, ile salatul fajr pia ni shida. Tarahum rukaan sujadan yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana, watafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakitoa Sayyidina Abu Bakr akitoa mali yake yote, watafuta nini? Radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waliposifiwa Sayyidina Ali, tulieleza wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Kwa nini wafanya haya? Innama nut'imukum liwajhi llah. Mambo yote tukifanya tufanye kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutafaulu hapa duniani na akhera. Wakiwa mifano yote mizuri ukiangalia utawapata kwenye masahaba, kidogo wakipata wanamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Subra daraja ya mwisho, taqwa daraja ya mwisho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ape kidogo, alhamdulillah, wasome na zote. Lakini sisi kulalamika ni sisi, shida za dunia ni sisi, sala zetu ni hivyo, ni sisi. Twakumbushwa la in shakartum la azidannakum. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuongezea kila ukimshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuongezea. Tuangalie hawa, ukitaka kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawa ni mifano yetu. Mwenyezi Mungu alikuwa akiendelea kuwapa. Ndio moja kwenye wanazuoni kwenye khutba yake alikuwa anasisitiza watu kumshukuru Mwenyezi Mungu, akamwambia ukimwangalia yule wa chini yako utamshukuru Mungu, ukamwangalia wa juu utamshukuru Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwangalie yule wa chini, anasema ni kama homework mfanye kila mkitoka, mwangalie yule wa chini yako umshukuru Mungu. Sasa watu kila mmoja alipotoka akasema acha tuangalie. Mmoja yatembea, akamwona mmoja viwete kabisa hawezi kutembea, sema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amenipa miguu mimi. Kuna huyu ndugu yangu hata miguu hana.
Yeye akimwangalia mwenzake ambao anatembea ama apite na gari kwa nguvu, na yeye huku akamba polepole, hamshukuru Mungu, lakini alimwangalia yule akamshukuru Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi hapa tufanye hivi. Yule mwenye dustbin naye atafanya vipi amshukuru Mungu? Yuko tu hivi, ghafla akaona ambulance yapita, akasema alhamdulillah, mimi na afya yangu, hata kama japokuwa na laini chakula, lakini na afya yangu alhamdulillah, natembea miguu yangu, macho yangu yaona, alhamdulillah, mshukuru Mola. Pengine yule anapelekwa hospitali taabani, hali yake aweza kufa sasa hivi, sema alhamdulillah. Sasa yule naye akapelekwa hospitali, akamwona mtu amepata accident, amevunjika vunjika miguu yote, sema alhamdulillah, mimi naona pressure inanisumbua na sukari na moyo kidogo, kumbe huyu maskini mwenzangu miguu yamevunjika vunjika kabisa, aweza kukatwa kabisa. Akawa pia anamshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sasa na yule alovunjika miguu naye atamshukuru vipi Mola Subhanahu wa Ta'ala? Akapelekwa baada ya kukatwa yale miguu, akapelekwa kwenye ICU. Akaambia kuna huyu ndugu yako kwenye ICU miezi mitatu, hajui kwaendelea nini. Akasema alhamdulillah, bili yake kubwa, mimi nimeletwa tu jana, alhamdulillah. Baadhi ya wakati yule mwenye ICU miezi mitatu yakipita, mara ameamka, akauliza huyu jirani yangu ambao alikuwa hapa karibu yangu, mimi kabla sijapotewa na fahamu, alikuwa huyu mmoja alikuwa na mimi hapa, yuko wapi? Akaambiwa huyu amekufa. Sema alhamdulillah, alionipa mimi afya kuweza kufanya ibada zaidi. Alahbabu fillah, lazima kidogo cha Mwenyezi Mungu atakachokupa umshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masahaba walifika hizi daraja, walifika kwa takwa, ucha Mungu, walifika kwa tawakkul ala Allah, wakifanya tawakkul ala Allah. Wa idha azamta fatawakkal ala Allah, mambo yako mwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atakufungulia kila njia. Alipromise mwenyewe, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Ukimwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukafanya alokuamrisha, ukayawacha alokukataza, yaj'al lahu makhraja, atakufungulia njia mahali ambapo hakuna njia. Wayarzuquhu min haythu la yahtasib, zikuteremkie riziki mahali njia ambayo alikuwa hata udhanii kabisa. Waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh, mwenye kumtawakkal Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mtegemewa bora, atahakikisha akutendee mambo yako, akufanyie yote. Ndio moja kwenye wanazuoni alikuwa kama ile ile njia ya masahaba, waambia masahaba mpaka ile chumvi, wataka chumvi, mambo yake amri zake wataka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ataka kazi, yapiga rakaa zake mbili. Ataka ni mgonjwa, yapiga rakaa zake mbili. Ataka kusafiri, rakaa zake mbili. Mmoja kwenye mashekhe hivi karibu hapa hapa Mombasa alisema, nimepatikana matatizo, nilitaka kufanya njia zile zile za masahaba watafanya, nimepatikana matatizo nyumbani, shilingi 3,000 peke yake nilikuwa nazitaka, sina njia kabisa kumpigia huyu wala huyu, sitaki nimuombe mtu. Asema nikaenda nikaswali rakaa mbili, kafunga nikaswali rakaa mbili, nikainua mikono kaambia, ya Allah nisaidie na haja fulani, ya Allah nataka 3,000 ya Allah. Sema nimekaa ndani ya msikiti nikashika tasbihi yangu, naenda nikirudi, naenda nikirudi, naomba tu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alisema, na ni mtu mkweli mcha Mungu, alisema ameingia mtu msikitini akanishika mkono akanipa pesa hivi akaenda zake, hata siku moja sikumuona wala simjui. Alisema nikifungua ni 3,000 zile zile nilomwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akanifungulia. Imani kama ile, waman yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Masahaba kama hawa kina Sayyidina Zubair ibn Awam walimtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakitoa mali yao walikuwa hawaogopi kwa mafakiri. Ndio tunaambiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia shetani yakwambia haya mambo mawili na Mola anakuambia haya mawili. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil-fahsha. Shetani kila ukitaka kutoa wewe kwambia lakini zitamalizika, lakini hivi, lakini bado kidogo hivi, pia hizi pesa unahitaji mali fulani, pia fees bado hujalipa, pia hizi, atakuzungusha akili. Wa ya'murukum bil-fahsha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Tazidi nikupe Sayyidina Zubair ibn al-Awwam, ayuha al-ahbabu fillah, alipenda mashahidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye watoto wake akapatia ushahidi, wakafa wengine ni mashahidi. Sayyidina Zubair ibn al-Awwam rahmatullahi alayhi, kama masahaba wengine wamekufa na yeye akafa kwenye vita baada ya kuuawa Sayyidina Uthman. Tulisema watu waligawanyika mahali pawili. Sayyidina Ali alipochaguliwa na hawa wakampatia bai'a, wakawa wamemkubali kabisa Sayyidina Zubair ibn al-Awwam, Sayyidina Talha. Hawa Sayyidina Zubair ibn al-Awwam na Sayyidina Talha walikwenda kufanya haji na umra, alafu wakaenda Basra, Iraq, aliyokuwa Sayyidina Ali. Kwa kuwa imetokea fitna Madina, Sayyidina Ali akawa amehamia Iraq. Sasa hawa Sayyidina Uthman baada ya kuuawa, wengine Waislamu walisema lazima tulipize, na wengine anasema upande wa Sayyidina Ali sema a, si lazima tushikane, sisi ni hivi na nini. Ilikuwa hataki watu wapigane, Waislamu kwa Waislamu hataki wapigane. Sayyidatina Aisha bibi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa kwenye grupu ya Sayyidina Zubair ibn al-Awwam na Sayyidina Talha kwenda kukutana na jeshi ya Sayyidina Ali. Akienda Sayyidina Zubair ibn al-Awwam, Sayyidina Ali akaona hivi kwenye jeshi hili limekuja, akamwona Sayyidina Zubair ibn al-Awwam na Sayyidina Talha na Sayyidatina Aisha. Akawa Sayyidina Ali mwenye kusikitika sana, manake anajua hawa wamebashiriwa pepo, na kwamba Sayyidina Ali alimwambia Sayyidina Zubair ibn al-Awwam, hukusikia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ananipenda? Hukusikia kwamba alisema atakayepigana na wewe kwamba ni dhalim hao? Hukusikia hayo yote? Aliposikia hayo akatoa kabisa yeye na Sayyidina Talha nguo zake za vita kabisa, walikuwa hawamo kabisa kwenye zile vita, lakini kwa bahati mbaya kujitoa hivi, yale mishale yanakuja huku na huku, yeye na Sayyidina Talha wote wawili wakawa wamekufa. Sayyidina Ali alikuwa upande mwingine, lakini si kwamba amefurahika kwamba hawa ni maadui zake, akaenda kuwafuta, akahakikisha kuwazika, na akasema mimi naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba tutakuwa kama wale watu Mwenyezi Mungu alisema, wanaza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin, tumetoa yale machafu hikdi na nini kwenye nyoyo zao, wako kwenye vitanda wanaangaliana, wanafurahikiana. Na anasema mimi na hawa waliokufa natamani tukutane mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ilhali yeye ameridhika na sisi. Na Sayyidina Ali anasema sami'at udhunaya hatani, yalisikia masikio yangu haya mawili kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema Talha wa Zubair jari fil janna. Talha na Zubair hawa kwa kazi walioifanya wameridhikiwa na Mungu, peponi watakuwa ni majirani zangu. Wamefaulu kuwa jirani wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamefaulu hapa duniani na akhira. Ayuha alahbabu fillah, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe tawfiki hapa duniani na akhira, atutie mahaba kuwapenda mabwana wakubwa kama hawa, watoto wetu awapende kama hawa inshallah, na sisi tuende mwendo wao tufaulu hapa duniani na akhira. Kwenye shida zilizoko manyumbani kwetu Mwenyezi Mungu ayatatue, waliokuwa hospitali Mwenyezi Mungu awape afya, waliokufa Mwenyezi Mungu awarehemu,